Hello, leo nataka niwafundishe kitu kimoja kinaitwa Jupiter au sayari ya Jupiter. Nadhani utakuwa umesikia watu wakisema Jupiter, Jupiter, Jupiter. Jupiter ni nini katika unajimu? Katika unajimu wa kale au astrology, Jupiter huonekana kama sayari ya ukuaji, bahati, elimu, amani, imani, utajiri, hekima na upanuzi wa maisha. Watu wengi huhusisha na mafanikio, viongozi, dini, safari, sheria na nguvu ya baraka. Jupiter katika mtazamo wa astrology, maana kuu za Jupiter ni ukuaji na mafanikio, bahati na fursa, elimu na hekima, imani na spiritual growth, utajiri na upanuzi wa biashara, safari za mbali na maarifa mapya. Watu wenye Jupiter yenye nguvu kwenye base chart yao mara nyingi huonekana wenye matumaini, wanaopendwa kijamii, wanaovutia fursa au wanaopata msaada kwa urahisi. Lakini Jupiter ikizidi nguvu inaweza kuleta athari kama vile kiburi, matumizi mabaya ya pesa, kujiamini kupita kiasi au uvivu wa kutegemea bahati. Siku ya Jupiter katika mila nyingi za kale ni Alhamis au Saturday, ndiyo siku ya Jupiter. Jina Saturday pia lina historia ya miungu ya radi na nguvu katika tamaduni za Ulaya, huku astrology ikiunganisha siku hiyo na Jupiter. Mambo yanayoaminika kufanywa vizuri Alhamisi ni mambo ya kiroho au spiritual work, kuanza biashara, mfano kutafuta kazi au promotion. Ukifanya siku ya Alhamisi ni siku bora zaidi. Kusaini mikataba ni siku bora sana. Kujifunza au kutafuta bahati au upanuzi expansion. Rangi gani ambazo zinahusishwa na Jupiter? Rangi zinazohusishwa na Jupiter sana ni dhahabu ambayo ni gold, ni blue, ya kifalme ni purple au violet, ni silver. Na wakati mwingine katika symbolism gold inamaanisha utajiri, mamlaka na nuru. Blue inamaanisha hekima, mawasiliano na ulinzi. Purple inamaanisha spiritual power au nguvu za kiroho na busara au wisdom. Nyota zinazohusishwa na Jupiter katika astrology ya zodiac, Jupiter hutawala Sagittarius, na kwa astrology ya kale pia hutawala Pisces. Sagittarius inahusisha mambo ya safari, uhuru, elimu, falsafa, kujaribu vitu vipya. Alafu pia Pisces ambayo hii tunaisema ni nyota ya samaki inahusisha mambo ya intuition, spiritual sensitivity, huruma, ndoto na imagination. Jupiter inaathiri vipi maisha ya binadamu? Jupiter inaathiri vipi maisha ya binadamu? Kwanza, akili na mtazamo. Watu wengi wanaamini Jupiter huongeza matumaini, confidence na uwezo wa kuona mbali au big vision. Namba mbili, pesa na mafanikio. Huonekana kama sayari ya Jupiter ni sayari ya abundance ama utele, biashara kubwa, mafanikio ya kifedha na connection zenye faida. Namba tatu, spirituality au kiroho. Huunganishwa na dini, viongozi wa kiroho, hekima, sheria za maisha, karma nzuri, Namba nne inahusishwa na mahusiano. Jupiter nzuri huweza kuleta watu wenye msaada, marafiki wa maana, ndoa yenye ukuaji au connection za bahati. Jupiter pia na viumbe wengine kwenye imani za kale, Jupiter huonekana kuleta nguvu ya ukuaji kwa viumbe, rutuba, uzazi na kuongezeka kwa maisha. Lakini kisayansi hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba Jupiter hubadilisha tabia za viumbe kwa nguvu za kiroho kama astrology inavyodai. Kisayansi, Jupiter ni sayari kubwa ya gesi yenye gravity kubwa sana inayosaidia kulinda mfumo wa jua kwa kuvuta baadhi ya vimondo na mabaki ya anga. Jupiter kwenye astronomy halisi kisayansi, Jupiter ndiyo sayari kubwa zaidi kwenye mfumo wa jua. Ina Great Red Spot, zoruba kubwa sana. Ina miezi mingi kama Europa na Ganymede. Gravity yake kubwa husaidia kuvuta baadhi ya asteroids, inavuta asteroids ambazo zingeweza kuelekea sayari za ndani kama dunia. Jupiter ikiwa na nguvu kwenye base chart yako, mara nyingi huonyesha uwezo wa kuwa kiongozi, bahati ya kifedha, ushawishi mkubwa, elimu, safari nyingi au maisha na upanuzi katika safari ya maisha yako au expansion. Nyumba au mlango au house na zodiac sign ambayo Jupiter ipo kwenye base chart hiyo ndio huonesha eneo ambalo ukuaji mkubwa hutokea katika maisha yako. Kwa wale ambao wanataka kujua base chart yao au kujua chati yao kwa ujumla kwamba wewe umezaliwa kuwa nani, wewe je, utaoa mwanamke wa namna gani, wewe unavutiwa na mwanaume wa namna gani, au wewe unavutiwa na mwanamke wa namna gani, maadui zako kiroho, bahati zako ziko wapi, ziko sehemu gani, ufanye kazi gani, ufanye biashara gani. Kwa wale ambao wanataka kusomewa base chart yao ya kuzaliwa na kujua maisha yao kiujumla yamekaa vipi, unaweza kunitafuta kupitia namba hizi hapa 0715047591, 0715047591. Nitafute, nitaweza kukuelekeza na kukusomea base chart yako, ila unalipia. So nitakusomea kwa uhakika na utaweza kujua maisha yako, nini ufanye, uishi wapi, uwe mwanamke wa namna gani, ufanye kazi gani au biashara gani, vipawa vyako, nguvu zako za ndani, na udhaifu wako uko wapi. Kwa hiyo nitafute, nitaweza kusomea maisha yako yote kwa ujumla. I am Nuru, mwanga wa uelewa. Subscribe YouTube channel yetu, ni follow TikTok ili kuweza kupata content mpya kila tunapopost. Thank you so much. Asanteni sana kwa kunisikiliza. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima.